Ni kuomba vyama vyetu vya siasa, hasa wakienda kufanya nomination, hatujali ni kabila gani unataka kupea nomination, bora tu huyo mtu ametoka Narok ama ametoka Nakuru ama ametoka Kisumu, mpee mtu ambaye ametoka katika kaunti hiyo. Na nafikiri tumelikuwa tumeamua kama governors, ikiwa mtu amechaguliwa na amewekwa Kenya Gazette na atoki kaunti yako, hakuna kuapishwa. Tutaenda kotini immediately na tuambie speaker asihapishe mpaka hiyo chama iende ichague mtu ambaye anatoka hiyo kaunti. Tunatoa wito kwa wabunge waende wabadilishe hiyo sheria ya kwamba lazima kama nominated MCAs lazima wapewe hiyo kaunti ambayo imetoka.
Wamama wenzangu, ninawahakikishia kwamba tukishikana tutafanya kazi. Nimewaonyesha ya kwamba tukinyang'anywa tunaweza. Usijiangalie uko kadogo, uko kafupi, uko kakonde. Kuna Mungu. Wewe tia bidii naye Mungu ataonekana. Usijione wewe ni mama. Saa hii tuko na gavana wangapi wa mama? Ingawaje walimwaga mmoja juzi, lakini ukifanya tabia mbaya utabwagwa.
Tunatuma ujumbe kwa wale ambao wanataka kufanyia jamii ya Wamasai wenye wamefanyia huyu kwamba hiyo mchezo mnafanyanga hatutakubali tena. Mimi nimeenda mpaka Supreme Court kwa hii kiti, kuanzia Magistrate Court tukaenda High Court, Court of Appeal, wakaenda Supreme, yote nikashinda. Ushindi ya huyu leo ni shindi kwa jamii ya Wamasai na hasa kwa wamama.
Kwa sababu sisi kama viongozi wa kitaifa huwa tunaangalia mbele, tunataka 2027 tupate viti zaidi. Na ninataka kusema kitu ambaye ni controversial kidogo. Najua watu wengi hapa mmesema kama amefanya kazi mzuri, pia mmesifu Jubilee. Si Muigai Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president alileta maendeleo mengi sana Narok. Hiyo tunataka maendeleo iendelee tukiwa na gavana wa Jubilee. Kwa hivyo Gavana Ntutu tutamvalisha kofia nyekundu 2027.
Senei akaweza kurudi mahakama, na wakati mahakama iliamuru yeye kuapishwa, nikapata simu ya mheshimiwa gavana akaniambia kesho kabla jioni nataka mheshimiwa Seneyo aapishwe kwa sababu kuna oda imetoka kotini. Hiyo amri mara moja tukaifuata.